Salama. Salama kabisa. Karibu.
Tunakwenda vipi? Tunashukuru Mungu, kazi inaendelea vizuri na kwa sasa hivi tunafikia 75%. Upande huu tumeshafika mpaka pale barabarani, bado kutoboa, na hapa tuna mita 75 ambazo tayari culvert imeshawekwa ndani, na nyuma kule tuna mita 225 ambazo zimeshakamilika. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kuunga tu hapa na mita 100 zilizoko hapo.
Shukuru kwanza Rais kwa kutusikia kilio chetu watu wa kijiji hichi, kwa sababu tulikuwa tu katika hali ngumu sana ya maji, lakini nakushukuru Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na kututetea Wanazanzibari kupata haki hii ya kuondolewa maji. Kwa kweli kwa roho zetu zimeburudika na tunahisi ni rais wa mfano kwa kweli kutufanyia haya, sababu tulikuwa na kilio hichi kirefu, zimepita awamu tatu hatujafanywa hili swala, lakini Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu ili akupe mawazo ya kututetea Wazanzibari tuwe katika hali nzuri.
Lakini pamoja na yote hayo, lazima tuwe tuna chelezo katika ukanda wote huu wa Afrika Mashariki. Meli zote hizi zinakwenda Mombasa kwa ajili ya kutengenezwa, kwa maana ya matengenezo makubwa, matengenezo madogo, zinakwenda Mombasa na zinapita hapa hapa kabla ya kufika Mombasa. Kwa nini na sisi tusiwe na chelezo kwa ajili ya kuhudumia meli zote za kimataifa? Kwa hivyo ndugu zangu, tunaposema bandari jumuishi, tunakusudia bandari kubwa ya aina yake, na kwa maana hiyo itabidi eneo lote hili tulifanye kuwa ni mji wa bandari. Hii si bandari tu, ni mji wa bandari. Wapi tumeifikia katika kuyatekeleza hayo? La kwanza, mnaweza mkaona ni muda mrefu kidogo toka tumeingia madarakani, sasa hivi ni miaka miwili na zaidi kidogo, hatujaanza ujenzi huu kwa sababu kwanza walikuwa wanafanya upembuzi yakinifu, feasibility study, imekamilika. Wamethibitisha kwamba uwezekano wa kuweka transshipment hub hapa inawezekana na italipa. Kilichobaki sasa ni kuingia mikataba ya ujenzi na hao watakaofanya kazi hiyo kwa ubia na serikali. Hatukuwa wepesi kukubali haraka haraka, kwa sababu kama kuna jambo tunalitaka ni kwamba mkataba uwe mzuri sana, uwe na maslahi makubwa kwa nchi yetu. Hatutaki kufanya haraka kwenye hilo mpaka tuhakikishe kwamba nchi yetu inanufaika na mkataba huo ambao tutaingia. Lakini vile vile tutakuwa tuna bandari hapa ya mafuta ambayo ndugu zetu United Group ndo ameanza. Tunaambiwa hapa bohari hii inaweza kuhifadhi lita milioni 21. Sisi hata kwenye upande wa mafuta hatukusudii kwamba mafuta yanayoletwa hapa yawe ya Zanzibar peke yake. Kama alivyosema mtendaji mkuu hapa aliotoa risala, tunakusudia sasa mafuta yatoke Zanzibar kwenda nchi nyingine ambazo hawana bandari. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake hata kwenye eneo la mafuta hapa Mangapwani pawe ni transshipment. Kwa hivyo ni mategemeo yangu tukikamilisha kazi hii tutakuwa tuna gati maalum kwa ajili ya mafuta na gesi. Tutakuwa na uhifadhi wa matenki kama haya kuanzia hapa mpaka mwisho wa eneo hili, ili Zanzibar iwe ni sehemu inayohifadhi mafuta na gesi kwa kanda nzima ya Afrika Mashariki na Kusini. Lakini vile vile tutakuwa tuna bandari ya uvuvi. Tumesema sera kuu ya serikali hii ni uchumi wa bluu. Bado hatujavuna vya kutosha rasilimali za baharini. Kwa nini? Kwa sababu miundombinu haipo. Tunategemea tuwe tuna bandari ya uvuvi ya kisasa ili meli kubwa za uvuvi ziweze kufika hapo na tuweze kuvuna vizuri rasilimali za baharini ikiwemo bidhaa zote hizo za samaki na mafuta na gesi. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapozungumza bandari jumuishi tunazungumza bandari kubwa sana ya aina yake. Lakini tutakuwa vile vile na bandari ya bidhaa za nafaka, tunaita grains terminal. Kutakuwa kuna yale maghala yale silos kwa ajili ya kupokea. Leo pale Malindi tunapata shida kubwa kwa sababu kila bidhaa lazima iende pale, na ndio maana meli zinasubiri muda mrefu. Lakini laiti tungekuwa tuna maghala hapa, ingekuwa meli zinakuja zinateremsha ndani ya silo zile, zinaondoka mara moja.
Ni mategemeo yetu kwamba tutakuwa tayari sasa kulitoa eneo hili hapa, watu wajenge hizo silos. Sasa hivi bidhaa kama za unga, tuseme za ngano, mchele na bidhaa nyingine za nafaka hazina sababu ya kuingizwa kwenye makontena, zinaweza zikashushwa moja kwa moja kwenye maghala yale, ili tuweze kuondoa tatizo la meli kusubiri muda mrefu pale Malindi. Hivi karibuni tutakamilisha na tumeweka vizuri mambo yote ambayo yanaipa faida Zanzibar kuliko wale watakaowekeza, ili kwa sababu hii ni nchi yetu, hili jambo la muda mrefu, tunataka vizazi na vizazi vije kutambua kwamba serikali yao imefanya mkataba mzuri ili tuweze kupata faida kwa nchi. Ndugu zangu, wako waliosema kwamba pale Malindi sasa hivi kuna tatizo kubwa na kwamba serikali haijachukua hatua za kujenga bandari mpya. Nataka niwaambie, ni kweli Malindi kuna tatizo sasa hivi. Na tatizo lilokuwepo Malindi ni kwa sababu gati ni moja, gati ni ndogo, meli moja inafunga kwa wakati, hakuna sehemu ya kuweka makontena yanayoshushwa, alimradi meli zinakaa muda mrefu na imekuwa inaathiri sana uchumi wa Zanzibar. Ufumbuzi wake ndio huu unaokuja hapa. Tukiweka gati ya kilomita 1 hapa, hata meli 10 zinafunga kwa wakati mmoja. Lakini siku hizi wanasema kuna new generation ya meli. Kuna meli maalumu zinabeba makontena mengi mno. Hakuna gati yoyote katika Afrika Mashariki ambayo zinaweza kufunga. Tunatamani na tunaomba tutakapokuwa tumekamilisha hapa, meli hizo zishushe Zanzibar ili makontena yale ndio yaende kwenye bandari ndogo ndogo zilizokuwepo pembeni. Ndugu zangu, mpango wa ujenzi wa bandari jumuishi hapa Mangapwani na Bumbwini sasa tunaweza kusema umeanza rasmi. Umeanza rasmi kwa ujenzi wa miundombinu. Tukizungumzia bandari jumuishi, tunazungumzia kwamba ukanda huu wote utakuwa na bandari za aina mbalimbali. Kwanza tutakuwa tuna bandari ya makontena ambayo gati yake haitopungua kilomita 1. Hiyo ni bandari kubwa sana. Kwa nini tunataka bandari hiyo iwe na gati isiyopungua kilomita 1? Ni kwa sababu hatutaki hapa Mangapwani na Bumbwini iwe bandari kwa ajili ya kuhudumia Zanzibar peke yake. Hapana, tunataka hapa iwe ni bandari inayohudumia kanda nzima hii hapa. Makontena yatoke hapa yaende Mombasa, yaende Dar es Salaam, yaende Beira, ikiwezekana yaende mpaka Durban, South Africa, kutoka Zanzibar. Hicho ni kitu ambacho tunakiita transshipment, yaani bandari isihudumie Zanzibar, ihudumie ukanda mzima wa Afrika ya Mashariki na Kusini. Nichukue fursa hii kipekee kutoa pongezi kwa United Group kwa kuwa wa kwanza kwenye bandari ya mafuta hapa Mangapwani. Nimesikia ombi lao, wanasema wanaomba wapate kibali sasa cha kuweza kuuza mafuta kwa meli zinazopita hapa. Hakuna sababu kwa nini tusiruhusu. Tutaruhusu, tutabadilisha hizo sheria, tutaweka kanuni. Zanzibar sasa iwe ni sehemu ambayo meli kubwa zote zinazopita hapa ziweze kuchukua mafuta yao hapa. Sisi tusipoteze fursa hiyo bila ya sababu. Ndugu zangu, tunafanya kazi ya kuimarisha Malindi. Project hii itachukua muda, itachukua si chini ya miaka 2 mpaka 3. Tuna kila sababu ya kuimarisha Malindi na kazi imeanza. Tunayatoa makontena ndani, tunayapeleka Mpigaduri, kule ndio yatakapokuwa yanakaa sasa. Lakini tumeweka kreni mpya pale, tumeweka vifaa vipya pale Malindi na tunabadilisha utendaji wa pale Malindi ili meli isilazimike kukaa siku 5 mpaka 7 mpaka 10 kushushwa meli moja. Tuweze kushusha katika muda mfupi kwa dharura hii tuliyokuwa nayo kupunguza tatizo la pale, wakati tunajipanga kuleta bandari huku Mangapwani.
Kulikuwa na hizo changamoto, spidi zetu zilikuwa ni kubwa za masaa 24 na shida kubwa, kulikuwa na maji mengi yalikuwa yanatoka chini, lakini na ule udongo ulikuwa na mazingira magumu sana. Kulikuwa na mawe mengi sana makubwa ambayo tulazika chini na kuyashindia.
Hii miradi inakwenda sawa
Sawa pamoja.
hii inakwisha, kule inatakiwa kuisha mwanzo.
Kule kuna mwanzo, kwa sababu kule hakuna ujenzi kama wa huku. Sio sasa tunafika sehemu hapa alafu tunasubiriana. Kama nguvu hazipo, mpeni upande mmoja, upande wa pili tumpe mtu mwingine.
Spidi hatuendi inavyotaka, tutapunguza kazi. Hatuwezi kung'ang'ania kumpa mtu kazi zote alafu uwezo wake ukawa mdogo. Tukienda na spidi tunayotaka hatuna ugomvi. Ikipungua spidi, basi hakikisheni kuna baadhi ya kazi nitazichukua ni wape watu wengine, ili bora tuelewane mapema. Kazi inayofanyika hapa iwe kote, iwe huku na kule, sio tumalize huku ndo tuanze kule. Umeelewana bwana? Nifikishie ujumbe wangu kwa wahusika.